Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuendelea kutuamini sisi tufanye kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na mimi nachosema ni kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yako wazi ambayo ameyatoa katika maeneo mbalimbali, na mmeona kwamba ameshazungumza na makundi mbalimbali Tanzania, maelekezo yake yako wazi kabisa, Kiswahili kizuri kinaeleweka kabisa, si ndio jamani? Na tumesikia maelekezo ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye anatusimamia sisi katika Wizara yetu ya TAMISEMI, lakini zaidi ya yote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla ameendelea kutoa maelekezo. Sisi ndio wasaidizi wao, mimi ni msaidizi wao. Kwa yale maelekezo ambayo tumepewa tunakuyatekeleza, lakini kubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais ametuelekeza katika maelekezo ambayo anatoa tuendelee kuwa wabunifu. Kwa mimi na viongozi wenzangu, tuko na waheshimiwa wabunge pale wilaya ya Kinondoni, lakini nipo na katibu tawala, viongozi wote wa idara, tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba ile ndoto ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inafika kwa ajili ya wana Kinondoni, lakini na ndoto ya wana Kinondoni pia inatimia katika wilaya ya Kinondoni. Na kubwa ni kuhakikisha kwamba wana Kinondoni wanafanikiwa katika mambo mbalimbali ambayo wangependa waweze kufanikiwa, na tayari njia Mheshimiwa Rais kashaitoa.
Mheshimiwa, labda tungependa kufahamu vipaumbele vyako kwa wilaya ya Kinondoni.
Asante. Vipaumbele vya serikali ambayo anaongoza Mama Samia Suluhu Hassan vinaeleweka kabisa na amekuwa akivieleza kuanzia mwanzo na mpaka sasa ameendelea kukutana na makundi mbalimbali. Hata sisi tumekuwa tukipewa maelekezo na yote ambayo tunapewa sisi na nyinyi mnayafahamu kwa kweli, labda nisirudie sana. Tunafahamu ambayo Mheshimiwa Rais amesema yote ni kumhudumia mwananchi. Kwa hiyo key point pale ni kumhudumia mwananchi, na ukishuka kwa mimi Kinondoni na viongozi wenzangu ni kuwahudumia wana Kinondoni ili Kinondoni yetu ifikie ndoto ambayo wana Kinondoni wanahitaji na malengo ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyaweka kwa serikali hii anayoiongoza.